Naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Yes, bwana, mambo ni moto kweli kweli ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, zamani bwana kulikuwepo na wanamuziki wengi sana ambao walifanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna wanamuziki ambao walipotea, lakini pia kuna wanamuziki wengine ambao bado wana survive na wanaendelea kufanya game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa bwana, leo tumepita maeneo fulani hivi bwana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tuweze kumtafuta mwanamuziki PASHA Mtepa. Mzee wa Hidaya, mzee wa Niso. Mambo ya bwana Pasha vipi?
Mbona tunafahamiana ina safi, mbona tunafahamiana mwanangu bila taarifa inakuwa.
Kama kawaida. Bwana.
Ehe, vipi shwari?
Mzee baba kitambo mwanangu.
Eh, kitambo mambo anasemaje?
Swali kabisa. Bwana, sikutegemea kwamba nitakukuta Pasha maeneo haya. Imekuwa ni ghafla sana mzee wangu.
Eh, mbona nimeshangaa.
Inakuwaje huko maeneo haya mzee?
Ah, bwana, kawaida yangu yani kila baada ya muda unakuja kidogo unasema kama una renew, yani unajiweka sawa sawa. Eh, unakoga kidogo kwa sababu muonekano ndio kitu ambacho kinamata katika kizazi cha sasa hivi. Kwa hiyo ili uweze kwenda na wakati lazima uwe unakoga. Kwa hiyo kuja dukani kufanya shopping kama hivi kwa mwanangu hapa ni kawaida tu, maana mwenyewe mwanangu ananivesha sana. Nikiona nimeng'aa basi ujue mwanangu Suma kanipendezesha.
Suma.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Oa, vipi mzee Suma?
Kama kaa brother.
Kuna Pasha.
Yeah.
Game inaenda?
Ah, kama unavyoona game iko vizuri, game imechangamka, game imekuwa kisasa zaidi. Kwa hiyo hata Wakongo tumeamua sasa, yes, kurudi ije tuchukue michele yetu.
Mzee wa Niso.
Yeah.
Hebu tupe
Ukitaja Pasha lazima umalizie Niso kwa sababu unajua Niso imekuwa ni kama nembo yangu yani. Yani popote hata kama mtu amemiss Pasha, akuza Pasha gani kama Pasha wa Niso. Yes, kwa hiyo lazima useme Pasha wa Niso. Yeah.
Hebu tuimbie kidogo.
Ah, okay. Penzi unalonipa mimi sijitambui Niso. Mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi Niso. Vipi, ulikuwa unajua sauti imepotea? Bado niko vizuri.
Bado wa moto mshikaji.
Yeah.
Ngoma hii kwanza hebu tuwafafanulie kidogo ilikuwaje Niso?
Ah, okay. Bana, kwa sababu nimevamia stories zimekuwa ndefu. Hebu bwana tukae kwanza maana
Tuchili kidogo.
hangaika kufanya shopping hapa kidogo. Ukawa bora tukae, maana maongezi yamekuwa sasa ehe.
Tubadilishane mawazo.
Ah, okay, kuhusiana na Niso kiukweli, naweza nikasema Niso ni ngoma ambayo imeweka alama kwenye maisha yangu na Niso ni ngoma ambayo imenisogeza sana sana kwa sababu kama unavyojua Niso imetoka 2007, lakini Niso haikutoka tu kama imetoka, ilitoka na albamu yake. Yes, ilikuwa albamu ilikuwa na ngoma 14 na katika hiyo albamu kuna watu kibao tu nilikuwa nimewashirikisha na ikafanya poa sana. Kwa hiyo kama ni mafanikio kama ni kunitangaza, yes, ni Niso naweza nikasema ndio imefungua kila kitu katika maisha yangu. Yeah.
Ni albamu ambayo iliwashirikisha wanamuziki mbalimbali waliweza kuingiza sauti mle nini na nini, kuna akina Alikiba waliunguruma mle ndani.
Yeah. Alikiba alikuwepo Kundalini, alikuwepo Somali, yes, kulikuwepo na Mr Blue, watu wengi tu walikuwepo kwenye albamu yangu ya.
Hebu niambie kwa nini wale wanamuziki wa zamani kama mwanamuziki Alikiba, Queen Darleen, kwa nini walikubali kuingiza sauti kwenye ngoma zako, kwenye albamu yako ya Niso?
Sababu zinakuwa ziko nyingi za kufanya collab na mtu. Yes, kwanza huyo msanii aipende hiyo ngoma yako, lakini pia kama kuna makuwa na makubaliano labda ya kimaslahi na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi hawa ni kwa sababu nilikuwa na washikaji zangu, na ukizingatia wakati ule tulikuwa tuko katika lebo moja ya G Records. Kwa hiyo Queen Darleen, Alikiba ni kama ilikuwa kama familia yangu. Yes, kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni rahisi tu kufanya nao kazi. Yes, lakini hata sasa hivi nikiamua kufanya kazi nafanya nao kazi kwa sababu we good, sina mashaka nao, wananikubali na wakubali. So kama itatokea tena ngoma najisikia kufanya nao nitafanya nao pia.
Labda katikati hapa, kwa nini hujaweza kupata nafasi ya kufanya ngoma na Alikiba?
Labda tu kwa sababu sikuwa natoa ngoma. Yaani kwa sababu kulikuwa kuna ukimya mimi mwenyewe, lakini sasa hivi kwa sababu nimerudi, kwa hiyo watu watarajie naweza nikafanya naye ngoma kwa sababu ni mwanamuziki ambaye namkubali ya, na yeye pia ananikubali, kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu. Yes, unajua mengine inakuwa surprise kwa mashabiki. Sije tukamaliza utamu. Yeah.
Queen Darleen vipi?
Yeah, hana noma, naye pia yuko fresh kabisa. Sister yangu ule pale na mrespect.
Huwa mle ndani?
Hey, kwenye Niso Remix alionyesha uwezo yuko sana sana sana.
Ongeza sana.
Ukizingatia Niso ni ngoma ambayo kubwa, kwa hiyo kwa heshima nikamkabidhi dadangu, bwana tia sauti humu ndani. Yes, na akafanya wonders na ikawa poa sana. Yeah.
Katikati hapo ulikuwa kimya sana. Hebu niambie ukimya wako ulitokana na nini? Kaa kimya muda mrefu sana.
Okay, Swala la ukimya limekuwa ni swali kubwa sana, lakini mimi nachotaka niseme kwa urahisi tu, mimi kama mwanadamu au kama kijana nina ndoto nyingi katika maisha yangu. Watu wanafahamu upande tu kwenye mziki kwamba bana Pasha ndoto yake kuwa mwanamuziki, lakini pia niko na ndoto nyingi. Mimi ni mfanyabiashara na vitu vingi nafanya, umenipata? Yes, kwa hiyo wakati mwingine ambapo watu wanakuwa wanioni kwenye muziki nakuwa nafanya vitu vingine. Yes, kwa mfano mimi mwigizaji, kuna filamu nishafanya na kina Snura huko nyuma. Yes, kwa hiyo na vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo kama nilivyokuambia na ndoto nyingi za kutimiza na zote natakiwa nitimize wakati huu ambao naishi. So unajua tunaishi mara moja. Yes, kwa hiyo ambapo watu wanakuwa wanioni kwenye muziki nakuwa niko katika mitikasi mingine. Lakini muziki sijaacha kwa sababu muziki ndio maisha yangu na hata hivi vitu vingine ambavyo nafanya sasa hizi ni muziki ndio mzizi wake. Yani ndio muziki umenitengezea njia kufungua mambo mengine. Yes, kwa hiyo watu wanapokuwa wanaona niko kimya nakuwa kwenye mitikasi mingine tu. Yes, kama mambo ya kibiashara na vitu kama hivyo. Yeah.
Sema kuna gap kubwa sana, unakaa kwa muda mrefu sana huachii ngoma. Hasa kukaa kama yani unapokuwa unakaa muda mrefu sana huoni kwamba watu wanakusahau.
Watu wanasahau. Yes, ni kweli uko sawa sawa. Ni kweli unapokuwa kimya watu wanakuwa wanasahau. Yes, lakini ni vyema ukawa kimya kuliko wanasema Waswahili kwamba kama huna cha kuongea usiropokeropoke, bora ukae kimya. Watu watabaki na heshima yako ile ile ambayo ulikuwa uko nayo. Unaweza kaongea afu ukawa umeropoka, watu wakakushusha heshima yako. So sasa kama hujajipanga kwenye muziki ni vyema usitoe kazi, kwa sababu haitafika katika ile kiwango ambacho unatarajia kifike. So it's better kama huna kazi au hujajipanga kuacha kazi mdao, ni bora ukatulia, kwa sababu unaweza ukapeka kazi ikakuharibia mazingira yako kabisa, au ile heshima ambayo watu walikuwa wanakujengea. So kwa mimi, kwa kuwa nilikuwa naona muda hautoshi, mambo yako mengi kwa wakati mmoja, yes, lakini pia nilikuwa sijajipanga vizuri, nikaona hamna shida, kwa sababu muziki unajua hauna umri. Unaweza kufanya hata kama uko umri wa kina King Kiki huko wazee miaka 80 kitu huko wanafanya muziki mpaka leo. So sio jambo la haraka, unajipanga tu vizuri, unaweka mambo yako sawa sawa, unaachia magoma. Kwa hiyo kuhusiana na ukimya, hata wasipate tabu na mimi, as long as wananikubali. Na mimi huwa nafurahia watu wanavyokuwa kimya, watu wanapiga kelele, bwana Pasha, bwana tunamisi muziki wako. Naona okay, kumbe kuna pengo langu halijazibika. Yes, kumbe kuna uhitaji wa muziki wangu katika hii sanaa. Okay, kweli watu wananipenda. Kwa hiyo na mimi napata morali ya kuachia kazi. Yeah.
Unaonekana kabisa mzee, yani una shine kabisa.
Yeah, maisha mazuri, kuna tatizo gani? Hamna tatizo, maisha matamu.
Pasha.
Yeah, mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi wakali Tanzania. Maisha mazuri, hakuna shida yote hapo. Yeah.
Mzee wa Hidaya.
Yeah, kama
Hidaya.
mtoto Hidaya.
Hebu pitia pitia kidogo kwenye ile ngoma yako Hidaya.
Okay. Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nisha kutana nao, wenye uzuri kila sifa tena na pesa zao. Mimi sina mpango nao, si vibaya kumpenda mtoto Hidaya. Nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya.
Mzee baba.
Yeah.
Jambo sana.
Long time, yeah.
Ngoma zako zilipendwa sana. Hebu niambie kwa nini ngoma zako zilipendwa sana enzi hizo?
Okay, ni namna ya uandishi wangu na uimbaji wangu. Mimi niko very unique, sifanani na mtu mwingine yoyote. Yaani wako watu wanajaribu kuiga katika njia zangu lakini hawawezi kufikia. So sifanani na mtu wote. Kwa huo upekee ndio ambao unafanya ngoma zangu ziendelee kuishi. Kwa sababu ukiangalia kama Hidaya imetoka 2009 mpaka leo, so almost kama miaka mingapi? Kama miaka 10 na kitu hivi. Lakini bado ina utamu wake ule ule. Yeah.
Ngoma imebeba uzito sana.
Kwa hiyo upekee ambao niko nao na namna ya uandishi wangu unavyoandika, yes, ndio kitu ambacho kinafanya ngoma zangu ziendelee kuweza kuishi.
Na Harmonize, kuna kina Diamond Platnumz, kuna kina Marioo.
Yeah.
Hawajachukua nafasi yako.
Hawajachukua, wanachukuaje sasa? Nafasi yangu bado ipo. Wao wanafanya ya kwao. Afu sasa ni kwamba vipi? Nyimbo ziko hivi, yani nilichoimba mimi wewe unaweza ukakipenda na mwingine asikipenda, lakini kitu kile kile. Lakini wewe umekipenda, mwingine hajakipenda. Kwa maana yake ni kwamba kila mtu ana mashabiki wake. Sawa, na kila mtu ana sehemu yake ambako anapeleka mziki. Au sio bwana? Yes, kwa hiyo mimi na mashabiki wangu na wasanii wengine wana mashabiki zao, na ndio maana tuko wasanii wengi na wasanii wote tunapendwa. Kila mtu ana mshabiki ana uhuru wa kumchagua au kumpenda msanii anayemtaka yeye. Na ndio maana wasanii wote bado tupo na tuna mashabiki zetu. Yes, na mshabiki anaweza kunipenda mimi, anaweza kupenda hata wasanii 10 kwa wakati mmoja. Sio dhambi na sio tatizo. Haimaanishi kwa sababu mshabiki ananipenda Pasha basi haruhusiwi kumpenda msanii mwingine. Hapana. Anaweza kupenda wasanii hata 20, hata 50, hata wote kwa mara moja. Kwa hiyo nafasi ndio maana nasema haiwezi kuchukuliwa.
Yes, kila mtu afanye kazi zake, kila mtu apeleke mzigo wake kwa mashabiki zake. Yeah.
Wewe nafasi yako iko pale pale.
Bado ipo na haiwezi kwenda kokote.
PASHA MTEPA huyo.
Labda niondoke duniani na nikiondoka pengo langu halitazibika.
Bwana
Wewe unaonaje?
Pasha.
Sasa mimi ni wa pekee, unajua kila mtu amezaliwa, hata wewe nafasi yako wewe haiwezi kuzibika, wewe uko peke yako tu ulimwenguni, wewe ni wewe. Uliumbwa peke yako, wewe ni wewe tu. Kwa hiyo nafasi yako ukiondoka hakuna mtu ambaye ataweza kukava. Yes, kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu katika ukamilifu wake na kila mtu ni wa pekee zaidi ya mwingine. Yeah.
Ukipita pita bwana kwenye Instagram utasikia bwana Diamond kachukua nafasi zote za wanamuziki wa zamani.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Anachukuaje sasa? Huwezi kuchukua nafasi ya mtu. Yes. Anaweza kuwa na mashabiki wengi lakini sio kwa maana anachukua nafasi za watu wengine. Kama nilivyokuambia, haizuiwi mtu shabiki kupenda wasanii 20, wasanii 30. Haimaanishi shabiki anampenda Diamond basi haruhusiwi kumpenda Pasha au haruhusiwi kumpenda msanii mwingine labda wa hip hop au kitu gani. Haimaanishi hivyo. Mtu anaweza akampenda Pasha akapenda na wasanii wengine pia. Yes, kwa hiyo ni free, ni uhuru tu mwenye shabiki anavyojisikia. Kama kuna ngoma ameipenda kutoka msanii fulani basi. Yeah.
Wewe umetoka Mtwara na wewe ndio mwanamuziki wa kwanza ambaye umeitambulisha kabisa Mtwara kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Hebu niambie, kwa sababu wewe ndio umeitambulisha Mtwara kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na sasa hivi amekuja Harmonize. Chemistry yenu ikoje hapa
Kwenye upande gani sasa?
kwenye muziki?
Yeye ni mwanamuziki tu mwenzangu kama alivyokuwa mimi mwanamuziki mwenzake. Yes, basi.
Mawasiliano yakoje kati yako wewe na Harmonize, kwa sababu wote mnatoka sehemu moja?
Mahusiano ni mazuri tu. Yes, we good, hatuna shida yoyote. Yeah, mahusiano yetu ni mazuri tu. Yeah.
Lakini unatamani kufanya kazi na Harmonize.
Wasanii wengi tunatamani kufanya nao kazi, sio wewe peke yake tu. Wengi tu. Kwa sababu navutiwa na wasanii wengi. Wengi natamani kufanya nao kazi na hata huyo Harmonize nilishawahi kuzungumza naye kuhusu naye kufanya kazi. Yes, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kufanya kazi. Yes, kwa sababu moja mbili tatu katikati hapa. Yes, lakini ipo siku, yes, pumzi Mungu akiendelea kutupa tunaweza tukafanya kazi panapo majaliwa. Na sio yetu, wako wasanii wengi tu. Unajua hapa nimekuwa kimya, kuna wasanii wengi hapa katikati wamekuja wazuri tu na wanakubalika na wanaimba vizuri. So wengi natamani kufanya nao. So baada ya project yangu ya kwanza ambayo nimeachia sasa hivi IP, yes, watu wategemee kuwa na mabadiliko hapo baadaye. Yeah.
Unasema kwamba sasa hivi muziki umebadilika kweli kweli, watu wanaimba mapiano nini, vipi kwako?
Fresh, mimi hata singeli muziki wote mimi naimba, hata taarabu ikiwezekana naimba.
Kwa hiyo kwenye EP yako
Yote mimi nafanya. Mimi kuna nimechanganya tu kidogo, kuna ubongo flavor kidogo, afro afro kidogo, lakini sijaweka piano wala mambo ya singeli, lakini kama itakuja kutokea nitajisikia kufanya nitafanya. Yeah, muziki unajua ni kama lugha inasikika kokote kule. Kwa hiyo kama nitajisikia kufanya muziki aina fulani na naona target yangu, okay, nikifanya muziki wangu nitaupeleka sehemu fulani, nitafanya. Yeah.
bwana, tumezungumza vitu vingi sana, labda neno lako la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia Pasha Mtepa.
Nachoambia Pasha, I'm back in the business na nimerudi na EP yangu. EP yangu inaitwa Love and Flavor na hii EP iko katika digital platform. Unaweza ukaingia katika Boomplay ukiandika Pasha, zitakuja Pasha nyingi pale, lakini kuna Pasha moja imeandikwa Pasha TZ, hiyo ni ya kwangu. Yes, kuna Best of Pasha mule nimeweka ambayo ni ngoma zangu za kitambo na zile ambazo hawajawahi kuzisikia. Lakini pia kuna EP yangu ipo hapo. Lakini pia kwenye Audiomack ukinisearch kwa jina la Pasha Mtepa utanipata. Ngoma zote nimezidondosha huko hapo. YouTube pia channel yangu inaitwa Pasha Mtepa. Huko kuna video zangu zote, lakini pia kuna video yangu mpya inaitwa Dede ambayo ni ngoma ambayo ya moto sana kutoka kwenye EP yangu ambayo nimeachia sasa hivi ya Love and Flavor. Kwa hiyo ukienda pale utaburudika na utasubscribe pale ili uweze kuende kunifuatilia. Nimerudi rasmi ili uweze kujua mambo yangu, lazima unifollow kwa sehemu zote kama Instagram kwa jina Pasha Mtepa na sehemu zingine, ili kienda hapo naachia kazi iwe wa kwanza kuzipata. Kwa hiyo nakukaribisha sana shabiki wangu, na nimerudi. Nimepiga kelele sana, Pasha kimya, Pasha kimya. So nimerudi sasa hivi. Na mimi sijakuja kushindana, mimi nimekuja kuwaburudisha tu mashabiki. Maana usije ukasema jamaa karudi bwana na masila yote nao, hapana. Mimi nimekuja kuwaburudisha kama anavyofanya tu miaka yote. Mimi sishindani na mtu kwa sababu hakuna ninayefanana naye, au sio bwana? Na mimi niliingia kwenye muziki kwa furaha yangu mimi mwenyewe. Sikuja kushindana na mtu wote, au sio bwana? Mimi nimekuja kwa ajili ya kuwafurahisha tu mashabiki zangu, kwa hiyo muendelee kunifuatilia na mnipokee, kijana wenu nimekuja. Yes, ni hivyo tu mzee.
Sasa hebu niimbie kidogo Dede.
Okay.
Penzi lako lilivyotamtam, mimi nadondoka ukinigusa, yani nyama ilivyotamtam, mimi natafuna hadi mifupa, azidishe yako mashamsham, ongeza hata na ndumba, nichanganye nikose fahamu, kama punda unanichunga, nikimtazama chuchu dede, chuchu dede, nikimtazama nasimama dede, nasimama dede. Yo, PASHA hapa. One love.
Shukrani sana.
Yes, pamoja sana. Aminia. Yeah.
Naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.